Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya bonde la Ufa Kaskazini, Naibu kamishna wa Nandi ya Kati Alfeit Jilo amesema kwamba wameweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa mitihani ya KPSEA na KJSEA katika kaunti hiyo ya Nandi inafika kwenye shule zote bila matatizo yoyote. Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Harrison Wakaba Muriuki amewataka walimu wote pamoja na wanafunzi kuzingatia uadilifu na maadili mema kwa mitihani hiyo ili kufanikisha zaidi mfumo mpya wa elimu nchini. Kaunti ya Nandi ina jumla ya watahiniwa 53,200 ambao wanafanya mtihani huo mwaka huu.
Tuko na magari pia ya security personnel yako on standby, na pia tuko na magari kutoka department zengine zenye ni za four wheel, they are on standby. Once tukipata magari yamekwama, hakuna vile mtihani utachelewesha kwa sababu ya barabara.
Walimu lazima waonyeshane maadili mema na bila tatizo lolote, watoto wetu najua watafanya mtihani vile wamefunzwa na walimu.
But we have delivered now the first cohort, and they are expected to join grade 10 in 2026.